Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika nchi ya Misri ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa sita ligi ya mabingwa barani Afrika na ni mchezo wa mwisho wa kundi D, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu. Fahamu katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili kilipoanza tu tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga waliweza kuruhusu goli katika dakika ya 46, ambapo goli hili liliweza kutengenezwa na Ali Malu, fullback wa klabu ya soka ya Al Ahly, kisha Hussein El Shat akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza. Na tunashuhudia katika kipindi cha pili kiko klabu ya soka ya Yanga wanaendeleza kutafuta kufanya mashambulizi katika lango la Al Ahly, huku Al Ahly nao pia wakijibu mapigo na kutengeneza nafasi ambazo kwa upande mwingine tunashuhudia mpaka dakika zinasonga mbele, basi ndo matokeo ndo kama hivyo yameweza kutokea. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Je, ni mchezaji gani ameweza kukuvutia? Na kwa upande wako kuelekea katika hatua ya robo finali, unatamani kuiona klabu ya soka Yanga ikipangwa na klabu gani? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.